Mpendwa mtazamaji, karibuni sana katika parokia Mtakatifu Josefina Bakhita Nyamanoro. Parokia hii ipo katika Jimbo Kuu la Mwanza, na nyuma ya, au mbele yako hapo unachokiona ni kikanisa cha Yesu Kristo Mfalme, kikanisa ambacho kitazinduliwa na kubarikiwa, lakini pia altare yake ambapo Kristo Mfalme atakaa itatabarukiwa. Kikanisa hiki tutaona hapa kuna maua yako hai kabisa yanayo rangi ya kijani na yako hai kabisa. Haya maua ni ishara ya uhai na tumaini letu, kwamba tunapoyaona maua haya tunaona ndani mle ndipo kuna uhai na tumaini letu. Baadaye mtazamaji, nitaenda kukueleza ni kwa kiasi gani ni tumaini letu. Kikanisa hiki tumekiwekea rangi ya Mama Maria kwa sababu kanisa hiki kinalenga kwamba ndani yake akae mwana wa Maria ambaye ndiye Kristo Mfalme. Hivyo basi tumeweka rangi hii kumwonyesha Mama Maria kama vile Bikira Maria ndani ya tumbo lake alikaa Kristo mwenyewe. Hivyo hivyo tunaashiria kwamba kikanisa hiki ni Mama Maria, ndani yake yupo Kristo mwenyewe mfalme wetu. Na ndio maana tumetumia rangi hii ya Mama Maria. Rangi hii ya Mama Maria inaonyesha, utaona ni rangi pia ya mawingu, kama unaweza kutazama mtazamaji wetu, rangi ya mawingu ama rangi ya bahari, ikiwa inaashiria kwamba haina mwisho. Unapoongelea uzuri wa Bikira Maria, maana yake ni uzuri usio na mwisho, kama jinsi ilivyo ziwa ama anga lisivyokuwa na mwisho. Hivyo hivyo tunaona kwamba ndani ya kikanisa hiki kuna neema zisizokuwa na mwisho, kuna baraka zisizokuwa na mwisho, kuna faraja isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo mtu yeyote ile anaenda kufika kwenye kikanisa hiki atapata baraka, neema na baraka zisizokuwa na mwisho. Tunategemea kwamba tarehe 9 siku ya Jumapili kitabarikiwa, lakini ile altare ambapo Yesu wa Ekaristi atakaa patatabarukiwa na Mwasha Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa hiyo kitakuwa kanisa cha pekee sana ambacho kinabeba neema na baraka nyingi ambazo yeyote yule atakayefika kwa ajili ya kwa nia ya kusali basi ataweza kufaidika na mambo mengi. Tumekijenga na kukiweka kikanisa hiki chini ya usimamizi ama kama kuweka mwaka huu wa jubilei, mwaka 2025, jubilei kuu, jubilei ya uwepo wa Kristo au ya Kristo. Tumeweka kama sehemu ya kuja kuhiji kama maujaji wa matumaini. Kikanisa hiki tumekiandaa katika mazingira ambayo yatamfanya hujaji yote anayekuja hapa kwa ajili ya kuhiji na kutana na Yesu wa Ekaristi afurahie. Tumeweka mazingira haya mithili ya mbingu, kwamba kama jinsi ambavyo mbingu tunasimuliwa kwamba kuna uzuri usioelezeka ambao jicho halijawahi kuona hata sikio halijawahi kusikia. Tulitamani tukiwa hapa duniani tuanze kuonja uzuri huo, kwamba tunapofika hapa na kukutana na Yesu Ekaristi tuyafurahie mazingira. Mujaji atakayefika katika kikanisa hiki anaweza kukaa katika zulia safi kabisa na kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Lakini pia anaweza kufanya tafakari yake akiwa amekaa katika viti vizuri kabisa akiendelea kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Kikanisa hiki kama ambavyo nimekueleza mtazamaji wetu, tumekitoa kwa ajili hasa ya kama zawadi ya mwaka huu wa jubilei kwetu sisi, kwamba ni maalum sana katika mwaka wa jubilei kama maujaji wa matumaini. Nasi tumeweka maneno hayo ambayo daima yatatukumbusha sisi maujaji kwamba Kristo ndiye tumaini letu. Utaona katika kanisa hiki tumeweka mazingira pia rafiki ya kuhakikisha kwamba huyu Kristo ambaye ni tumaini letu ndiye mwanga wetu, ndiye anayetuonyesha dira na njia ya kwenda mbinguni. Tumeweka pia mazingira kiasi kwamba hujaji atakayekuwa katika eneo hili anaweza kusaidiwa na picha zilizoko hapa kuona kitu gani anachokitazama. Macho yake yatakuwa yanatazama Ekaristi Takatifu, kimsingi ndiye Kristo mwenyewe, kama ambavyo mtazamaji unaweza kuona huyu Yesu Ekaristi ndiyo Kristo mwenyewe ambaye yupo katika umungu wake, ubinadamu wake, na yeye ndiye mkombozi wetu. Lakini picha hizi utaona hapa zinaonyesha hiyo Ekaristi, lakini hakika ni Kristo mwenyewe.
Mtazamaji, ujaji atakayekuwa katika eneo hili ataweza kupata nafasi nyingi ya kushiriki katika ibada hii, na ni ibada ya mtu na Mungu, yaani anakutana mtu binafsi pamoja na Mungu mwenyewe. Ni mahali ambapo ni sehemu ya ukimya. Atutegemee katika eneo hili tutakuta watu wawili watatu wanasali kwa kupokezana sala. Ni sala ya mtu mmoja na Mungu wake. Kwa hiyo ni sehemu ya kufika na kubaki mkimya akiongea na Yesu Ekaristi yeye mwenyewe. Hivyo basi, kama anayo maombi anayopenda kumtolea Yesu Ekaristi, ambayo baadaye makuhani tutayachukua maombi hayo na kusoma nia zake, lakini pia kuendeleza nia ambazo ameziweka kwa Yesu Ekaristi, maombi yake ataweka katika eneo hili, limeandaliwa katika uzuri wake kabisa. Lakini pia kama atakuwa na sadaka ambayo atapenda kuweka kama sehemu ya kumshukuru Mungu kwa makubwa anayomjalia ama yale maombi aliyoweka, ndipo eneo hili ataweza kuweka sadaka yake. Muujaji atakayefika katika eneo hili ataweza kutafakari jinsi ambavyo kama tunavyofundishwa kwamba katika hii nembo yetu ya Jubilei, watazamaji, kama tunavyofahamu kwamba vipo vivuli vya watu wanne hao ambao tunaeleza kwamba ni watu, inawakilisha watu wanaotoka katika pande nne za dunia. Kwa hiyo ni tafsiri kwamba watu wanaomwendea Kristo ambaye anawakilishwa na msalaba, ambaye anawakilishwa kama lango la kuingilia mbinguni, yeye ndiye anatupeleka kwa Baba. Kumbukeni kwamba Yesu mwenyewe alishatuambia kwamba mbinguni kwa Baba yake yapo makao mengi, ameenda kutuandalia na ndiye anatupeleka. Nasi maujaji ambao tuko safarini tunatembea au katika hiyo safari si kama watu tuliokata tamaa, tukiwa katika matumaini. Chini yake kama unavyoweza kuona yapo yale mawimbi ambayo muujaji atakayekuwa katika eneo hili, licha ya kwamba amekutana na Kristo katika eneo hili, asisahau kwamba duniani hapa yapo mahangaiko, mateso, shida, hizo zote zinapata tulizo kwa Kristo ambaye anatupa faraja, ambaye inaashiriwa na nanga hiyo kwamba hata katika mawimbi, hata katika dhoruba, hata katika mateso, Kristo ndiye tumaini letu, atatupa faraja na tumaini. Mtazamaji, hakika mtu atakayefika katika kanisa hiki atapata neema ya pekee sana, kwani kanisa hiki kitakuwa maalum sana kwa ajili yetu sisi sote ambao tutafika na kuweza kuhiji ama kusali na kukutana na Mungu, tukutana na Kristo Mfalme. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watazamaji wetu. Kanisa hiki kitafunguliwa Jumapili ya tarehe 9 na adhimisho la misa litaanza saa 9 kamili alasiri hapa Parokia Mtakatifu Josefina Bakhita Nyamanoro. Tunakukaribisha ufike ili uweze kuyaona makuu ya Mungu, na hasa tukiendelea na mwaka huu wa Jubilei, sisi maujaji katika matumaini.